Jambo la kwanza ni kuhimiza Wakenya wenzangu ya kwamba subra yavuta heri. Tuwe wavumilivu, tumpatie Bwana Chebukati muda chini ya siku 6 tukuwe na matokeo. Ni tumaini letu kwamba kesho ikiwezekana tuyapate, lakini pia asipokuja tuwe na subra. Nafikiri yule atakayekuwa rais wa nchi ya Kenya atakapotangazwa, aidha awe Raila Amolo Odinga au William Samoei Ruto, ana jukumu kubwa mno, kwanza kuleta Kenya pamoja. Manake haya matokeo yamedhihirisha ya kwamba hamna yule ambaye anajipiga kifua ya kwamba ameshinda kura hii kwa urahisi. Ni kama taifa la Kenya liko bado na pande mbili. Kuna pande inashabikia Raila Amolo Odinga na kuna pande inashabikia William Samoei Ruto. Kwa hivyo jambo la kwanza la ule atakayepata nafasi ya kuongoza Kenya ni kuleta uwiano, utangamano na umoja wa taifa la Kenya, ili Kenya ianze kwa mwendo wa kuanza kupona. Jambo la pili ni kwamba bwana huyu ana jukumu kubwa mno la kuweza kuangalia deni la nchi ya Kenya. Maanake ni deni ambalo lina uzito mno, na Mkenya wa kawaida kwa sasa, hata yule ambaye hajazaliwa analipa zaidi ya shilingi 130,000 kwa ile deni. Kwa hivyo jambo pia ni kuangalia atakaa vipi na wale wa deni ili waanze kuzungumza. Jambo la kwanza kupunguza ile riba ya haya madeni. Jambo la pili kupata ile concessions ya muda wa kulipa haya madeni, na pia mengine yaweze kufutiliwa kando. Jambo lingine pia ni kuangazia miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa kiholela. Ni hizi miradi ambazo kidogo zimegharimu fedha mingi za nchi ya Kenya, na tuanze kuratibisha ni lipi la kwanza, tuweke vipaumbele zile miradi ambazo zinagharimu zaidi na hazina umuhimu wa haraka au faida yake ni ya kuchukua muda, tafadhali asitishe, ili tuanze kuangalia ile miradi ya kuzalisha mali, ile productive projects. Tusiangalie miradi za consume tu, lakini ni ndefu mno. Na jambo lingine pia aweze kuangalia hali ya kuzindua kilimo upya tena, afanye gharama pembejeo iwe afueni, na vile vile arudishe watu mashambani, manake ukulima ulikuwa ndio uti wa mgongo wa taifa la Kenya. Hata tunapoangalia mambo ya uvumbuzi, lakini tusiache kilimo kiweze kusambaratika jinsi ilivyo. Basi ni kazi ngumu mno ya kuweza kuleta nchi pamoja na kuhakikisha kwamba Mkenya kawaida ana hela kwenye mfuko wake.
Maimuna.